Jina la Bwana libarikiwe. Ile damu inalia. Haleluya. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna damu ambazo zinaweza zikalia mbele za Mungu na Mungu akasikia. Haleluya. Kuna machozi ambayo ya watu yakalia, wakalia mbele za Mungu na Mungu akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukakaa kwamba sifanikiwi, mbona songi mbele? Kumbe kuna machozi ya mtu yanakulilia wewe, yanalia. Mungu anasikia yale machozi. Mungu anasikia damu zilizomwagika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yapo maagano ambayo yanaweza akakufunga, lakini yapo maneno ambayo umejitamkia mwenyewe yanaweza akakufunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yanaweza yakufunga, na shetani akatumia maneno ambayo ulijitamkia mwenyewe kupeleka kesi mbele za Mungu, kwamba labda ulishawahi kujinenea kwamba mimi sitaolewa, mimi sitaoa. Inafika unataka kuoa na umesahau kwamba kuna maneno ulishajinenea. Haleluya. Shetani anapeleka mashtaka kwa Mungu kwamba Mungu huyu alisema kwamba yeye hataoa, Mungu huyu alisema kwamba hataolewa, inakuwaje aoe? Inakuwaje aolewe kwenye ndoa hatakaa? Shetani anapeleka hayo mashtaka. Kwa hiyo ninapozungumzia mahakama ya Mungu, shetani anaweza akapeleka mashtaka. Mungu anaweza shetani anaweza akapeleka mashtaka. Watu wanaweza akapeleka mashtaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasema njia ya kwanza, kumwamini Yesu na damu yake kwamba inaweza kukutoa mahali ulipokwama. Lakini nikakwambia njia ya pili, kutumia damu ya Yesu kufuta kila maneno, kufuta kila mashtaka, kulipa kila gharama na kila madai kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ni njia ya pili itakayokusaidia kutoka na kuvuka. Haleluya. Hiyo ni njia ya pili itakayokusaidia kutoka na kuvuka. Haleluya. Lakini pia nataka tuone pia njia ya tatu. Njia ya tatu. Njia ya tatu. Kuitumia damu ya Yesu kwa lengo la kutoka kwenye asili ya kwenu. Kuitumia damu ya Yesu kwa lengo la kutoka kwenye asili ya kwenu. Ninavyozungumzia kuitumia vipi? Maana yake kuomba kwa kutumia damu ya Yesu. Maombi kwa kutumia damu ya Yesu. Haleluya. Zile asili ambazo zimekung'ang'ania, unashindwa kusonga mbele kwenye huduma. Haleluya. Unashindwa kusonga mbele kiroho. Haleluya. Na ndio maana nikafunua yale makundi matatu ya watu. Wapo wale ambao hawajatoka, wapo wale ambao wametoka hawajavuka, wapo wale ambao wametoka na kuvuka. Ukitoka na kuvuka, maana yake wewe unaenda eneo lingine. Tunaona wana wa Israeli walivyotoka utumwani Misri, wakavuka bahari ya Shamu, ndipo wakaelekea wapi? Kanani. Haleluya. Hakuna Kanani ambayo utafika hujatoka hujavuka. Lazima utoke na uvuke, ndipo uingie Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni Kanani ya huduma, iwe ni Kanani ya maisha. Ninapozungumzia Kanani namaanisha hivi, au tafsiri sahihi juu ya Kanani, maana yake viwango ambavyo Mungu alikusudia wewe uwe navyo. Mungu kila anayemleta duniani anajua huyu ni nani. Haleluya. Sasa vile viwango kuvifikia lazima utoke na uvuke. Haleluya. Iwe ni Kanani juu ya kumiliki, yani juu ya kumiliki. Inafika ufikirii tena mambo ya kodi, ufikirii tena mambo sio ya utakula nini,